Hello, karibu sana katika Fumbuka Business Academy. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuangazia kuhusu sayansi na teknolojia, kuhusu ujuzi, kuhusu biashara, ujasiriamali, siasa, saikolojia, lakini pia tunakuangazia
Where? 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 Wapi?
I'm a facilitation assistant for Quip Pups.
kuhusu mambo ya akili za afya ya mwanadamu.
Haley, and I'm the program advisor here at Quip Pups.
Lengo na madhumuni kuweza kusaidia kukupa research nzuri za kisasa zilizoweza kufanyika ambazo unaweza ukazitumia kuweza kukua kwenye eneo lolote ile.
Hello. Hi, I'm Alyssa, and I'm the Communications and Engagement Officer at Quip Pups.
Unaweza kukua labda kijamii, kukua
I'm Anisha, and I'm the Business Advisor at Equip Pups.
Jina naitwa Paul Magola, ni mtoto wa CCM mabara kwanza timu ya jamii.
kibiashara, kukua kijasiriamali, kukua kiuongozi, kukua kisiasa au kukua kwenye ukufunzi. Inawezekana wewe ni mkufunzi au yawezekana wewe labda ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali, yawezekana wewe ni mama wa familia au baba wa familia, na hapa tunakwenda kukusaidia leo. Tutakuwa tumebobea sana kwenye kuhusu viongozi. Ni kwa nini kuna viongozi wanaweza kufanya vizuri sana duniani na kuweza kupigiwa salute, lakini baadhi ya viongozi kuna baadhi ya viongozi ambao wamejitahidi kufanya kwa level zao na bado kuendelea kupingwa kama kawaida, huyu vipi, huyu vipi, kama vipi vipi, oh, sina nini na nini na nini. Yaani mtu amejaribu kujivuta kwa uwezo wake kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye serikali, kwenye dini au labda kwenye taasisi fulani ya mtu binafsi au taasisi ya kiserikali. Watu wamejaribu kuonyesha uwezo wao, lakini bado hawakuwahi kuweza kukubalika, na kuna watu wamejaribu kuplace kidogo tu wakaweza kukubalika. Tunakwenda kuangalia kuhusu viongozi, tunaangalia kwa level ya dunia. Nitakupa mfano wa level ya dunia, nitakupa mfano kwa level ya Afrika Mashariki, nitakupa mfano halisi wa Tanzania, my country. Miaka kadhaa iliyopita, you and I we know Donald Trump. Donald Trump aka the Planet of Fire, huyo alikuwa ni rais wa Marekani, mmoja kati ya marais ambao walipingwa sana duniani, hawakuwahi kukubalika sana duniani. Lakini ukiona kiongozi hakubaliki kwenye watu anaowaongoza, maana yake changamoto namba moja, hakuna chemistry nzuri ya watu ambao wako juu yake, yani wako chini yake. Maanake anatoka yeye, alafu waliopo hapa juu, hii kamati nyingine hapa juu ya hapa chini ya kama ni rais, maanake kamati ya chini yake pale wanaofuata ambao wanafanya naye kutekeleza labda ilani, kutekeleza labda mapinduzi, kutekeleza labda jitihada, kutekeleza labda mipango mikakati ya kuweza kuongoza vizuri. So ukiona kuna kiongozi amefanya vibaya, yani ameshindwa kwenda vizuri, maanake peers, ile peers ambayo yuko nayo pale katikati, maanake wameshindwa au vipingamizi vimeanzia hapo juu. Wakati Donald Trump, wakati tunamjua kwamba alikuwa rais wa Marekani, Donald Trump ameenda kuingia kwenye uongozi wa kuwa rais, ni mtu ambaye aliweza kupingwa sana duniani na watu wengi. Ni kwa sababu shida hasa nini? Unaweza kujiuliza, pengine wengi sana jaribu kujiuliza na kufanya research mbalimbali, lakini research za kisayansi na za kisaikolojia, za kisiasa zinaonyesha Donald Trump hakuwahi kuwa makamu wa rais, hakuwahi kuwa waziri mkuu, hakuwahi kuwa waziri wa kawaida, hakuwahi kuwa mbunge pale Marekani. Donald Trump hakuwahi kuwa diwani kwa pale Marekani, hakuwahi kuwa balozi kwa pale Marekani. Donald Trump aka Planet of Fire, yeye alikuwa ni mjasiriamali, mfanyabiashara na ni mtu ambaye yuko kwenye mambo ya uchumi wa yeye binafsi na pia zingine ambazo aliwahi kukutana nao, na kama tu labda venda kama nini kwenye makampuni mengine ambayo kufanya nayo kazi. Lakini pia wengine tulimjua Donald Trump kwa sababu ya uandishi wake wa vitabu, lakini pia aliwahi kujulikana sana Donald Trump kwa sababu ya kile kitabu kinaitwa Two Men One Message ya yeye Donald Trump na Robert Kiyosaki. Na hisi wengi sana tuliweza kumjua pale Donald Trump, lakini hakuna mtu aliyewahi kumjua Donald Trump ni kwa nchi kwa mabara mengine ambaye aliwahi kumjua Donald Trump kama mwanasiasa. Hakuna mtu aliyewahi kumjua. Sasa Donald Trump kutoka kuwa mfanyabiashara kwenda kuwa mwanasiasa na ni kwenye level ya juu. Listen to me. Kwa nini watu walimpinga sana Donald Trump? Kwanza tunaanzia Donald Trump, baadaye tutakuja tuongee kuhusu nchi ya Tanzania ambako ni nchi yangu mimi. Donald Trump aliwahi kupingwa sana watu wengi kwa sababu ya kitu cha kwanza, hakuwahi kuwa kwenye peers ya siasa. Yeye alikuwa kama mwanaharakati wa maendeleo. Kwa hiyo kuna kumbuka, unapoongelea mfano kama Tanzania kuna vyama ambavyo unavijua kama kuna CCM, kuna Chadema, kuna ACT Wazalendo, lakini pia kuna Trauma, kuna Chauma si Chauma, kuna CUF, kuna TPA, TPL, lakini pia kuna UDP na kuna viko vyama vingi sana, siwezi kuvitaja vyote, lakini Donald Trump hakuwahi kuwa mwanachama kwenye vile vyama vyote. Kama aliwahi kuwa mwanachama, tuje kuambia hiyo issue, lakini yeye alikuwa ni mfanyabiashara na mwanaharakati. Sasa Hivi vyama vyote vinapokuwepo, mfano kama ni Tanzania au kama kule Marekani Republican au labda nini tuseme, vile vyama vilivyokuwepo pale Marekani, yeye vilikuwa tayari vina watu ambao wameshaandaliwa na wanaaminika kwamba okay, baada ya Barack Obama atakayefuata ni fulani, baada ya Barack Obama atakayefuata ni rais fulani, atakuwa fulani, atakwenda kwenye urais, baada ya fulani atakayefuata ni fulani. Sasa bad enough, aliyekuja kutokea mwishoni hakuwa kwenye ile peers. Unahisi wale watu watampenda? Unahisi wale watu watamkubali? No, they can't accept him kwa sababu wanasema no, huyu sio mwenzetu, huyu sio mwenzetu. Bad enough ni kwamba unavyoongelea kuhusu maendeleo ya nchi, unaongelea kuhusu kiongozi wa nchi. Kile unavyoongelea kuhusu maendeleo ya nchi, unaongelea kuhusu kiongozi wa nchi. Yawezekana asiwe kwenye kile chama ambacho kiendelea, ambacho nyinyi mnakiamini au mnakizungumzia, mnakipenda, mnakiabudu, mnakitukuza kila mara, halafu yule mtu asiwe mwanachama kwenye kile chama, lakini as long as ana uwezo mzuri wa kuweza kuongoza kikawaida kwenye nchi zilizoendelea, huyo mtu anafaa kuwa kiongozi. So Donald Trump alikuwa ni moja kati ya watu waliochukiwa na watu wengi duniani kwa sababu chuki yake ilianzia ndani ya wale wale wanasiasa wa Marekani, kwa sababu hakuwahi kuwa na ukaribu nao, kwa sababu hakuwahi kuwa kiongozi yoyote kwenye siasa, lakini ikatokea kule rrrr, pa hawa wakaanza kushangaa, ah, imetokeaje? Ah, kwanza huyo sio mwenzetu, kwanza huyo sio nini, huyo sio chama chetu, huyo sio nini nini, huyo hajawahi kuwa hivi, huyo hajawahi kuongoza. Na unaweza ukaangalia baadhi ya wajinga wengine duniani, hata Afrika pia, ikiwemo na kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, walikuwa wanashangaa na wanamkata, walimkataa na kumchukia. Lakini Donald Trump he did his part right, na Marekani unaweza ukaiona. Lakini ngoja nikufundishe kitu kimoja ambacho lazima uweze kukikariri sana na uweze kukielewa. Inawezekana hujanielewa kutoka kule mwanzo mpaka mwisho, lakini nachotaka uweze kunielewa kwenye hiki kitu. What do we mean when we talk about the politics? Yani kwa nini politics? Yani kwa nini siasa ina nguvu kubwa kuliko serikali? Kwa nini siasa ina nguvu kubwa kuliko imani? Maana yake labda those spirituality leader they are below the politicians, political leaders. Yani kiongozi wa siasa ni mkubwa kuliko kiongozi wa serikali, ni mkubwa kuliko kiongozi wa dini, ni mkubwa kuliko kiongozi wa jadi, ni mkubwa kuliko kiongozi wa kitu chochote kile. Why? Why? What's politics? Kwanza lazima tujue politics ni nini. Always when you're talking about the politics, unaongelea hivi vitu vitano. You are talking politics. Politics is power. Power. Kile unapoongelea kuhusu siasa unaongelea kuhusu power, utawala, nguvu. Lakini kile unapoongelea pia, cha kwanza unaongelea power, pia namba mbili unaongelea ideology, uendelezaji wa mawazo au ilani za serikali au labda za chama au nini, kwa sababu nchi zinaendeshwa na hizo vitu kwamba power, yani politics, ambao kinachofuata cha pili ni ideology, uendeshaji wa mawazo au maono ya watu ambao wako ndani ya ile jamii ambayo yule kiongozi anaongoza. Namba tatu unaongelea kuhusu uchumi. Kile unapoongelea politics unaongelea uchumi. Ukiongelea uchumi wa nchi fulani umekuwa, lazima ataanza kutajwa vizuri rais wa ile nchi, halafu pia ndo ataanza kutajwa ile peers yake pale chini. Namba nne ndo inakuja sasa kwamba ile politics sasa unapoongea kuhusu siasa kama siasa, ndo inakuja siasa kama siasa yenyewe sasa, jinsi ya kuweza kuorganize community ya watu fulani kuweza kuendesha ule uchumi, ideology na kuweza kuwa na nguvu. Namba tano, movement. Movement. What's the next move of this party? What's the next move of this politic party? What's the next move of this country? What's the next move of this idea? What's the next move of this politics? What's the next move of this economy? What's the next move of this ideology? What is the next move of this power? Huu utawala mipango yake ya baadaye ni ipi? So namba tano ni movement, ambazo movement zinaendeshwa na slogan. Donald Trump alikuja na slogan inasema "Make America Great Again." Donald Trump coming to Africa, Africa.
Kina Jacob Zuma tumeona again hawa marais wengine kina Nelson Mandela, kina JK Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kina Muhammad Gaddafi na kina marais wengi na Robert Mugabe, unaweza ukaona ambao walikuja na slogan, walikuwa wana movement, walikuwa na slogan. Slogan ni backup ya movement. Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi wa Tanzania alikuwepo marehemu JPM aka Gigantic Mind Guy, halafu na alikuwepo upande wa pili kulikuwa kuna Edward Ngoyai Lowassa. Upande A, upande wa JPM, marehemu JPM Dr. John Joseph Pombe Magufuli walikuwa wana slogan kwenye movement yao inaitwa hapa kazi tu. Upande wa Edward Ngoyai Lowassa walikuwa wana slogan inaitwa Movement for Change, M4C. These two slogan competing, who is holding the most? Who is holding the most? Movement for Change ama hapa kazi tu? Movement for Change ama hapa kazi tu? Kwa kila unavyoongelea kuhusu politics, namba tano unaongelea movement na unaongelea movement au slogan, kwa sababu movement zinaendeshwa na slogan. Listen to me. Kinachokubalika cha kwanza kwenye rais, kwa rais, cha kwanza kabisa huwa ni movement na slogan. Hii kitu cha tano, movement na slogan. We are in the Make America Great Again. We are in the movement for change. Sisi ndo watu wa hapa kazi tu, kwa sababu kila kitu mabango na nini yanakuwa printed yakiongelea zile slogan, hapa kazi tu, hapa nini, hapa nini. Bahati mbaya of course JPM wakati inakuja, ukija kwenye Tanzania kwamba JPM marehemu Dr. John Pombe Magufuli tulimkubali sana kwa sababu ya hapa kazi tu. So kila mtu alikuwa anatembea hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Kwa hiyo movement moja ilishinda movement nyingine na slogan yake. Wakati wa movement yenye slogan ya hapa kazi tu, sisi we voted for the movement ya hapa kazi tu, then marehemu JPM Dr. John Pombe Magufuli akawa ameshinda, akawa ni rais Dr. John Pombe Magufuli, ikaishinda Movement for Change ambayo ilikuwa inatoka kwenye chama kingine kenye slogan ya Movement for Change. Kwa hiyo Movement for Change ikakaa nyuma, alafu hapa kazi tu ikawa imeendesha nchi. Good enough ni kwamba kwa sababu tulikubali hiyo hapa kazi tu, kila mtu alikuwa tayari kuweza kufanya kazi na akakimbizana kufanya kazi, kimbizana kufanya kazi. Bahati mbaya zaidi, tarehe 17 March Mungu akawa amempigia simu Dr. John Pombe Magufuli akaitwa mbinguni. Kikaja kitu kikubwa sana. Ilikuwa ni kila mtu anaona, oh, nahisi ndo mwisho wa dunia. Oh jamani, kwa nini Mungu kamchukua huyu? Oh, kwa nini? Kwa sababu oh jamani, sasa tutakuwa vipi? Oh yani Tanzania tumekwisha. Oh yani sina nini. Sasa zinazoanza kufuata hapo chini, kuna vitu vikubwa sana vinavyoendelea. Of course huwa kuna vitu vitatu vinavyonyanyasa sana watu, especially watu wa chini ambao they can't go deep to do the investigation kwamba okay, what next, what next? Kwa nini? Kwa sababu hapa tulimkubali JPM kwa sababu ya movement aliyokuwa ameshaiandaa ya hapa kazi tu, na tukavote kwa ajili ya hapa kazi tu, then we accepted JPM na tukaondoka naye kwenye maono yake. Lakini bahati mbaya Mungu akampigia simu. Sasa kila mtu alijisikia vibaya. Kuna watu walikufa. Kwa nini? Walikuwa too much integrated with the Magufulification slogan, hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Then hapa kazi tu wakaitwa kwenda mbinguni. Mungu aweze kumrehemu, Mungu apumzishe kwa amani. Tukaja na mama, my goodness, mama, mama, mama. Tulipokuja kuanza ukurasa mpya wa rais tarehe 19 Tanzania, yani mamlaka zikamtangaza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania, kuongoza Tanzania, kwa sababu sasa mwanzoni hatukuwa tumepigia kula movement yake na slogan yake, palikuwa pana mvutano mkubwa sana. Oh, sasa unaona sasa, oh, sasa unaona sasa, oh, sasa unaona sasa, oh, sasa. Baadaye she came up with the slogan ambayo haikupingana na hapa kazi tu, inasema kazi iendelee. Meaning, navyojua maana ya kazi iendelee, maana yake kwamba hapa kazi tu Na kazi iendelee, tunaendeleza zile Hapa Kazi Tu, meaning kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanafanywa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli na yataendelezwa kwa spidi ya juu zaidi na kwa kuboresha kwenye yale mapungufu ambayo labda Dr. JPM hakuweza kuyafanya vizuri, kwa sababu remember, hauwezi kukubalika na watu wote na hauwezi kukataliwa na watu wote. Whatever you are doing, in whatever area you are engaging, remember, hauwezi kukubaliwa na watu wote na hauwezi kukataliwa na watu wote. Kwa sababu sasa mwanzoni kwamba Tanzania hatukuwa tumevote kwenye slogani ya acha ya kazi iendelee, wengi walijaribu kurudi nyuma. He, nini tena? Nini tena? Unaona sasa huyu kafa, labda fulani, labda kamuua, labda wazungu, labda si wa nini, labda chama fulani, labda si nini. So all those are rumors. Rumors ni kama ni propaganda tu ambazo huwa zinaendelea kwa ajili ya watu. Kuna mtu anaweza kaeneza propaganda kwa ajili ya yeye mwenyewe kuweza kujitia moyo, aondokane na maumivu ya kufiwa. Of course Africa, kwa nature ya Africa, sisi kufiwa huwa tuna vote kwa machozi, tunasikitika, tunahuzunika, tunafanya nini na nini, na ndio maana marehemu anasikitikiwa tu hata kama ni mwizi, jambazi, nini, labda ni mchawi, mwanga, nani nani, lakini marehemu kwa nature ya Afrika, asili ya Mwafrika ni kusikitika kwa marehemu, haijalishi amekufa kwa tatizo gani. So watu wengi waliingia kwenye masikitiko. Baadaye Mungu akamleta mama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba mama akaingia pale akawa ni rais wa Tanzania, na akaja na slogan inaitwa kazi iendelee. Sasa kazi iendelee ndo sehemu hapa ambapo tumekuja kuchunguza. Ukifanya uchunguzi utakuta kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana, mvutano mkubwa, yani kuna watu wanataka kutofautisha kazi iendelee na Hapa Kazi Tu ziwe movement mbili, which was totally wrong. Na wengine hata walijaribu kujipenyeza pale katikati, sisi wa kazi iendelee hatuko pamoja na Hapa Kazi Tu, sisi wa Hapa Kazi Tu hatuko pamoja sana na hawa watu wa kazi iendelee. Hata wengine walijaribu kumchanganya na hisi hata rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu walijaribu kuanza kutengeneza makundi, oh, sisi ni wa Hapa Kazi Tu, kazi iendelee hatuijui, sisi ni wa kazi iendelee, Hapa Kazi Tu sisi hatuijui. Hizi zote zilizokuwa zinavutana ni slogan, slogan, kwa sababu people they vote for the slogan, then movement, then the leader of the movement, so then the politics part that he belong or she belong. Kwa hiyo changamoto namba moja ambayo inaweza kuja kwamba kitu cha kwanza kabisa ni imani, yani imani ambayo kwamba okay, Tanzania tangu kuweza kuumbwa kwa Tanzania hatukuwahi kuona rais mwanamke. Then we said, ah, sasa tena tunapata rais wa hivi, rais wa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa mfumo dume. Mfumo dume ni moja kati ya mifumo ambayo ilitumika sana na mababu zetu. Listen, you and I, we both human being. All our difference just ya mimi na wewe ni jinsia, lakini skeleton ya kwangu na ya kwako zote zinafanana. Skeleton ya mwanamke inafanana na skeleton ya mwanaume, skeleton ya mtoto inafanana na skeleton ya mkubwa. Yani sisi binadamu ambao ni tunaongea, tofauti zetu huwa ni jinsia, lakini skeleton, maumbile ni yale yale. Jinsia ndio kitofauti pekee. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini skeleton zinafanana. Anavyowaza mwanamke ndivyo anavyowaza mwanaume, ndio anavyowaza mwanaume ndivyo anavyoweza kuwaza mwanamke. Lakini mababu zetu mwanzoni walijaribu kuweza kukaneza kusema no, madamu hawa jinsia ni A, hawa jinsia B hawawezi kufanana na jinsia A. Madamu hawa ni jinsia B, jinsia A hawawezi kufanana na jinsia B, which was totally wrong. Unaitwa mfumo dume. Mfumo dume ilikuwa ni ulitumika sana kwenye kipindi cha primitive ujima, kipindi cha ujima, kwa sababu elimu hazikuwepo, alafu lakini pia tumia akili, lakini pia uongozi haukutumia demokrasia na ulitumia dictatorship, kwamba wapi wapi nini na nini, yani wenye nguvu ndio walionekana kuwa viongozi vizuri sana. Kwa hiyo who is holding the most hii kati ya hizi slogan mbili? Baadaye bahati nzuri sana tunamshukuru Mungu ni kwamba slogan hai ikapita, slogan mfu ikabakia, pamoja na kwamba slogan hai ikaenda ikasema sisi slogan hai na sisi na hii slogan mfu bado tuko tunakwenda nayo, kwa sababu wa binadamu ni moja, watu ni wale wale, sisi wote ni Watanzania. Hapa Kazi Tu na kazi iendelee ni kitu kimoja, kwa sababu zote zimefanya kazi kwenye kipindi kimoja cha awamu ya tano na awamu ya sita. The cases, baadhi ya changamoto ambazo zikaanza kujitokeza ni hizo kwamba okay, Sasa itakuwaje? Oh, nchi, kwa sababu nchi ilikuwa katika masikitiko, watu wengi walianza kuraise mada zao nyingi sana za kujaribu kutofautisha hizi slogan mbili. Kitu kilichokuja kwanza kutokea sasa, kumbuka mimi na wewe, kila mtu ana asili yake ya kuishi na imani na style, lifestyle. Inawezekana mimi napenda sana wanawake, wewe hupendi wanawake, au mimi napenda sana wanaume, wewe hupendi wanaume. Mimi napenda sana kucheka na watu, wewe hupendi kucheka na watu. Mimi napenda sana story, wewe hupendi story. Mimi napenda labda, wewe unapenda sana labda kukimbia kitu fulani, mimi sipendi hicho kitu. Wewe unapenda kusafiri, mimi sipendi kusafiri. Wewe unapenda kuimba, mimi sipendi kuimba. Wewe unapenda labda kuongea sana, labda mimi sipendi kuongea sana. Kwa hiyo kuna kila mwanadamu anakuaga na naturality ya kwake ambayo sasa yawezekana ukiwa chini, nature ya leadership iko hivi. Wakati uko chini huwa tunajitahidi sana kuweza kutengeneza combination ya mfanano au mlinganyo wa mawazo na watu tulionao, lakini tunajaribu kutengeneza mlinganyo au kusogelea mawazo ya watu walioko juu yetu. Example, mimi nikiwa ni makamu kwenye kampuni au labda mkurugenzi msaidizi kwenye kampuni, kikawaida nitajitahidi kuonyesha nguvu zangu, lakini pia nitajitahidi sana kuweza kupea kufanya kufanana na mkurugenzi wangu alivyo. Ikitokea nimekuwa mkurugenzi same same, ikitokea nimekuwa mkurugenzi hapa sasa nafanya kwa mujibu wa jinsi ninavyotaka mimi, kwa sababu sasa I'm at the top of the company, I'm at the top of the politics, of the politic part, I'm at the top labda of the country. Kwa sasa nitahitaji kitu kinachoitwa chemistry. Chemistry ni ile mazingira ya kutengeneza simultaneously yani mlinganyo wa watu ambao nao wataka. Nitakapoingia hapa labda kuseme hapa kazi tu it was too harsh, lakini kazi iendelee, slogan ya kazi iendelee is too much democracy, dictatorship, democracy. Hawa wanafuata sana labda demokrasia, hawa walitumia sana nguvu au labda walitumia sana dictatorship kwamba hey, tunakwenda moja mbili tatu, then let's go ba. Hapa wanasema tunataka tuende kwa moja mbili tatu. Hebu waulize watu kama tunaweza tukatembea na hiyo. Sasa basi, hawa waliwatendea kazi hawa watu binafsi, hii nayo slogan inawatendea kazi hawa watu binafsi. Sasa kwa sababu transformation ya hawa watu kuwatoa kwenye A hapa, wanakaa katikati. Hawa binadamu kwanza wanaoongozwa wanakaa katikati, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye biashara, iwe kwenye dini, iwe kwenye jamii yoyote, iwe ni shuleni, iwe ni chuoni, kama unaendesha watu wametoka kwenye kiongozi mwingine aliyepita, unakuja kiongozi mwingine kuja kuendesha watu. Kwa lazima kutakuwa kuna changamoto moja kwamba utakapoingia hawa watu wengine watabaki na yule kiongozi aliyetoka, hata kama ni rais wa chuo, yani watabaki kwenye zile slogan za yule rais aliyetoka na au yule kiongozi aliyetoka. Lakini utakapoanza kuinitiate nani zako zile hizo slogan zako, wataanza kidogo kidogo kwenda wanakukubali na kukuunga mkono na kusimama na wewe, lakini sasa hapa patabaki kuwa na kamvutano kidogo. Hawa kuna wengine, mimi siendi kwanza, sitangulie ni nyinyi, mimi sifanyi hivi na hivi. Kwa hiyo, lakini baada ya muda fulani, kwa mfano wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye urais, changamoto kubwa ilikuwa ni kuwatoa wale watu kule kwenye ile imani nyingine, kuwapeleka kwenye imani nyingine ya pili, kuenda nao. Sasa hata mabadiliko yoyote yanapokuja, kuna watu ambao wanapenda sana kuyakubali mabadiliko mapema na kuna watu wanakawia sana ku accept the condition. Some people they try even to resist. Kuna watu wanajaribu hata kupingana na zile condition, lakini bad enough after a short period of time transformation inawachukua hata wale watu ambao hawahitaji mabadiliko, wanaingia kwenye mabadiliko, baadaye wanaanza kutembea na mabadiliko, kwa sababu watu hawakuwa wanaamini kwamba labda pengine huyu rais sasa miradi aliyoanzisha labda Rais Magufuli sasa itakufa, labda miradi iliyoanzisha labda Rais Magufuli itakufa, sina nini na nini. Kila rais, na kibaya zaidi, kila rais anapoingia madarakani anadili na kitu kinaitwa chemistry. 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 Nataka nifanye kazi na watu wanaoweza kunisikiliza Nataka nifanye kazi na watu wanaweza kuniamini, nataka nifanye kazi na watu wenye upeo aina fulani, nataka nifanye kazi na watu wenye imani aina fulani, nataka nifanye kazi na watu wa aina fulani, kwa sababu kumbuka, rais ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa kila rais atakapokuja kwenye madaraka anakuwa na imani yake na lifestyle yake na belief system yake. Mimi nawaamini sana watu wa aina A, B, C, D. Mimi siwaamini watu wa X, Y, Z. So saa zingine majority huwa inajaribu kumforce huyu mtu afanye kwa mujibu wa kila mtu anavyojisikia, lakini bahati mbaya zaidi inakuwa ni vigumu, kwa sababu akifeli, listen, ikitokea kuna nchi imefeli, anayekuwa wa kwanza kulaumiwa ni rais. Ikitokea kuna nchi inafanya vizuri, wa kwanza kushukuriwa ni rais. That's why saa zingine hizi kelele zingine zinasikilizwa, lakini zingine hazisikilizwi, hazifanyiwi kazi, kwa sababu the most responsible person to development, to appreciation or depreciation ya nchi is the president, is the president. So nachoweza kusema tu ni kwamba tunachoweza kukiona hapa cha kwanza ni kwamba sasa naona kama dunia au Afrika na especially Tanzania imeanza kupata ule mwanga wa kuweza kuamini, okay, kumbe hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume isipokuwa tofauti yake ni moja tu, ni jinsia, lakini ubongo, uwezo, nguvu, jitihada, imani na mitizamo, jitihada na ubunifu na nini, kile ni kitu kingine tofauti ambacho kila mtu anakuwepo na hivyo vitu kulingana na akili yake au kulingana na level yake ya uelewa. Good enough ni kwamba wenyewe wanaweza kusema kwamba salute to Madam Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba wakati amekuja kuona kwamba kwa sababu amefanya kazi na Dr. Magufuli, marehemu Dr. JPM, amekuja huko akagundua okay, watu hawa wamepelekwa vizuri, lakini walipungukiwa kitu kinaitwa demokrasia. Nini? Uhuru wa, of course, uhuru labda wa vyombo vya habari, lakini pia uhuru wa kuweza kuikosoa serikali, uhuru labda wa integration na nchi mbalimbali, kwa sababu marehemu Dr. JPM alikuwa ni mkali sana. Mama ni mkali, lakini ni mkali wa chini chini. So changamoto ambayo unaweza ukaiangalia hapa ni kile kitu kimoja ambacho nakisema hapa sana. Nilikuwa najaribu kukupa ile picha uweze kuangalia. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na akili yako, lakini tujitahidi sana kuweza kufanya research ili tuweze kuwa tunapata uhalisia zaidi wa aidha kiongozi wa kampuni yako au kiongozi wa jamii yako, kiongozi labda wa ukoo wako, labda kiongozi wa nchi yako, au kiongozi labda wa community fulani, au kiongozi wa kwenye kampuni yako au shirika lako. Lazima uweze kuangalia kwa sababu always, lakini remember, kila unapoongelea kuhusu uongozi unaongelea vitu vitano. Namba moja, power, power, nguvu, domination. Namba mbili, ideology. What the idea that she or he have? Is this, with this idea we can go forward, or with this idea we shall, labda we shall go dormant, or with this idea we are going block. Namba tatu, economics. Je, kwa kutumia hizi idea na hii power, uchumi utapanda au utashuka? Namba nne, politics. Imani. Politics ni imani, lakini pia politics ni sera. Sera. Namba tano, movement and slogan. Movement, harakati na slogan. Hivyo ndio vitu pekee ambavyo vinaweza kusaidia sana kuweza kumpima kiongozi, jitihada zake na community aliyonayo kwa kupitia hivyo vitu vitano. Subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu, na kama una swali lolote kuhusu uongozi, viongozi hawa wa dunia au viongozi labda wa JPM, labda wa Dr. Samia Suluhu Hassan, una swali lolote au unataka kuuliza kitu chochote kile, tutakujibu. Comment hapo chini sasa tuweze kukusaidia. See you again. Lakini ili uweze kunielewa sana kwenye hizi takwimu ambazo tunazifanya, kumbuka kila tunachokiongea hapa ni kitu ambacho kimefanyiwa research na kitu ambacho kimehakikiwa. Kama ili uweze kuniamini sana vizuri, uweze kuelewa vizuri, endelea kujifunza kwenye video nyingi ambazo tumeziweka hapa kwenye hii YouTube channel ya Paul Magola, na uhakika wa kuendelea kujifunza zaidi utakuwa vizuri zaidi. If knowledge is power, then learning is the superpower. Keep on learning so you can have the superpower. You be the best to the best of your life. God bless you. God bless your dream.